Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto, ngoja nikwambie kitu kimoja.
The children. Let me tell you one thing.
Shetani akimkosa mchungaji huwa anaenda kwa watoto.
The devil, when he misses the pastor, he goes to the children.
Ila sababu yake ili ampate mchungaji.
But the reason is get the pastor.
Katazame watoto wa wachungaji.
Go look at the children of the pastors.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Shida sio mtoto, shida anayetafutwa ni mchungaji.
Why? The problem is not the child. The person being looked for is the pastor.
Ndio maana Yesu alisema hivi, kwa hiyo anayewindwa sio mchungaji, anayewindwa ni kondoo.
The sheep will scatter.
Ila ili apatikane kondoo, lazima mchungaji apatikane. Sasa Wakristo wengi ukiwaambia kuhusu swala la kuwaombea watumishi wa Mungu, wanasema wale wana upako bwana.
Pray for the servants of God. They say he has anointing.
Kama wanatuombeaga sisi, wanatufungua sisi, tuwaombee, huo upako tunatoa wapi?
He normally prays for us. He delivers us. Why should we pray for the where should we get this anointing?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida iliyotokea, Eli alivyokuwa amewindwa na adui, hajapatikana, shetani akaenda kwa watoto.
Now, the problem that has happened. Now, Eli was being
Alivyoenda kwa watoto akampata Eli. Alivyompata Eli sasa akamvuruga kiasi kwamba mpaka mahusiano ya Eli na Mungu yakayumba.
the relation, it shaked.
Ndio maana Biblia inaanza neno la Mungu likawa adimu.
That's what the Bible said. The word of God was precious.
Kwa nini?
Why?
Mungu alikuwa hasemi na wengine ila na Eli.
God was speaking only with Eli.
Hajanisikia nilichosema. Nasema hivi, kwa wana wa Israeli kipindi kile Mungu alikuwa anasema na kuhani.
I've said this. The Israelites at that time, God used to speak with the priests.
Kama anasema na kuhani, uwe na uhakika shetani atatafuta yule ambaye anapitisha neno la Mungu pale.
Before he speaks to the priests, he can be sure that the devil look for who is passing the word of God there.
Kwa shetani alipokuwa anatazama akamwona kuhani Eli, akasema huyu ndio anayepitisha neno la Mungu, nikidili na huyu neno la Mungu linakuwa adimu.
When the devil was looking there, he looked at the priest Eli. He said, this one, the one who is if you deal with this one, the word of God will be precious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa alivyokamata akamvuruga, na kweli neno la Mungu likawa adimu.
So when he caught him, he confused him. And it's true. The word of God became scarce.
Kwa nini? Yule ambaye Mungu anamtumia kusema naye hasemi naye.
Why? But that who used to speak to him, he doesn't speak to him anymore.
Kwa kama kuna matokeo fulani ya kiroho yanatakiwa kutokea kwenye lile taifa au kwenye ule mji au kwenye lile kanisa au kwenye ile familia, yamebaki kimya,
So if there's a spiritual that's supposed to happen in that nation, or in that area, or in that church, or in that family, he remained silent.
hakitokei chochote. Kwa nini?
Nothing happened.
Yule anayetakiwa kupitisha lile neno, adui ashavuruga.
Why? It was supposed to pass through that word. The devil has already bonded him.